Basi ningependa tuende katika kitabu cha Mwanzo, kifungu chake ni cha 30. Tasoma kuanzia mstari ule wa 25 tumalizie 39 na tutabarikiwa na Mungu. Leo ningependa tuweze kuweka utangulizi mwema na tutabarikiwa na Mungu katika ufufuo ambaye ni wa siku 5. Kuna kitu ambacho ningependa kiweze kuingia katika mioyo yetu tunapoenda kuanza ufufuo huu, ya kwamba maono yetu kama hayatakuwa na ufunuo, maono hayatafanya kazi. Nipate vizuri. Mtu mwenye maono makubwa kama hatakuwa na ufunuo wa kuendelesha yale maono yake, itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu tunachotafuta kama kanisa ni kuwa na ufunuo wa yale maono tuko nayo. Watu wako na maono makubwa, lakini hawajafunuliwa waanze wapi na wamalizie wapi. Kunacho kitu tunachotafuta, na hicho ndicho kitu tunahitaji mwakani, na hicho ndicho kitu tunatafuta leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba niko na maono makubwa. Ukianza kukaa na watu waanze kukuelezea vile wako na mipango mikubwa mwakani, utapata wako na mipango mingi, lakini kuna makosa yanaweza yakafanyika, ikawa mwenye alikuwa na maono na mwenye hakuwa na maono hawana utofauti. Kwa sababu nilikuwa na maono na sijawahi pata ufunuo wa kuendelesha maono yangu. Je, nani awezaye kunipatia ufunuo wa kuendeleza maono? Bwana Yesu apewe sifa. Maana kanisa linaweza likawa liko na maono makubwa sana, lakini kama hatutapewa ufunuo wa jinsi tutakavyoendesha ile maono, basi kazi ya maono itakuwa ni bure. Na nguvu ambazo ni za maono ni ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye amefunuliwa huanza kutamka matamshi ambaye ni tofauti na mtu ambaye hajafunuliwa. Kuna uwezekano niwe na hekima nyingi sana. Wakati mwalimu anafunza, anaandika, watoto wote wanasoma, wanaona chenye ameandika. Mwenye kuchukua tiki awekewe right ni yule ambaye amefunuliwa siri ya kile ambacho kimeandikwa na mwalimu, si yule ambaye amesoma. Na maono ambaye tuko nayo kwa sasa yanahitaji yule ambaye atufunzae kujua ufunuo wa maono yetu yaweze kufanikiwa mwakani. Kunaye jamaa mwingine naye kazi yake ni kuconfuse maono. Utaanzia wapi? Nilikuwa ninaomba fedha, nikipata fedha unapata kwamba confusion inaingia, ninakosa kujua nilikuwa nianzie wapi, nikienda wapi. Kazi yetu katika wiki hii ni ya kwamba ninahitaji kupokea roho ya ufunuo. Maisha yangu yanahitaji tu ufunuo, yanahitaji ufunuo wa kuendelesha biashara, yanahitaji ufunuo wa kuendesha ndoa yangu, yanahitaji ufunuo ili niweze kutumikia Mungu. Na hiyo ndio roho tunaomba Mungu wetu jioni ya leo, ya kwamba kabla ya kumaliza wiki ninahitaji niwe na ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba kunao majamaa wawili waliotenda dhambi nyingi sana. Wakati waliangaliwa, walionekana wanastahili kifo, na wakaonekana kifo chao ni cha msalaba. Wakapelekwa msalabani, mmoja akarundikwa pande hii, mwingine akarundikwa pande hii. Kabla ya kukata roho, Yesu akawekelewa makosa, akaja akawekelewa katikati yao, wakagawanyishwa, mmoja pande hii na mwingine pande hii. Mtu ambaye ako na ufunuo, haleluya, anaweza okoa maisha yake kutoka kwa mauti akaweza kuipatia uhai. Mtu ambaye hajapokea ufunuo kutoka kwa baba yake, kinywa chake kinaweza kikampeleka kwa mauti. Mtu wa kwanza akasimama akamwangalia, akamwambia, nimesikia ukitamka tamka ati kana kwamba wewe unakuanga mwana wa Mungu. Sasa ninakuona katikati yetu, msumari uko kwa mkono wako, si ujaribu kuleta sarakasi zako. Jamaa mwenye ufunuo wa mbingu akajua huyu ni mwana wa Mungu, hata kama ako msalabani, huyu ni mwana wa Mungu. Mtu ambaye amefunuliwa atazungumza maneno ya hekima na kazi yote itaendelea kwa njia ya hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipi ambacho kanisa linahitaji siku ya leo? Kwa nini watu wanaingia kwa manabii? Wanahitaji waweze kutafsiriwa. Wanahitaji mtu ambaye atakayewafunulia kesho nitafanya namna gani. Lakini ningependa nikuambie ya kwamba kunaye Mungu anajua kuleta ufunuo kabla ya kuambiwa na mtu. Wale tulikuwa na wao jana, niliwaambia ya kwamba kina umananga, hata manabii wanalia, hoi, Mungu yuko wapi? Maana nimeona kitabu kikiwa kimefungwa. Lakini Yesu anasema tayari mimi Simba wa Yuda ninajua mihuri saba inamaanisha nini, ninajua kitabu kimefungiwa nini. Tunaye Yesu anaweza akakupatia ufunuo. Tunaye Yesu anaweza akakupatia ufunuo. Alisema ya kwamba sitakuacha kama yatima, wewe ni mwanangu na sitakuacha. Na kwa sababu sitakuacha, ndani ya roho kanisa tunahitaji ufunuo. Nguvu za ufunuo zinaendesha maono. Nguvu za ufunuo zinaendesha vision za 2021. Unapoangalia uchumi wa nchi, hausemi vizuri kwa wananchi wa kawaida, lakini mtu ambaye ako na ufunuo, tunarudi jinsi unavyoona ndugu yetu Yakobo aliangalia hali akaziona, akaona hali hapa Labani amekuwa jamaa mzuri. Nilikuja nikamtumikia miaka 7. Wakati alipoanza kutenda haki, aliangalia kanuni na katiba za kwao vile zinasema, akanitendea kile ambacho si haki. Watu wanaweza wakatenda kile si haki. Akaangalia akajua huyu jamaa hawezi akanitendea haki, hata kama ananiuliza malipo yangu ni nini, huyu ni mtu ambaye hawezi akanitendea haki. Haleluya. Mtu wa ufunuo, haleluya. Mtu ambaye ni wa ufunuo. Akaulizwa na Labani, wewe jamaa unaona nikulipe nini? Akamwambia usijaribu hiyo, usijaribu kunilipa chochote. Ndugu yangu usijaribu kunipatia chochote. Ndugu usijaribu kunipatia chochote. Mchungaji, unaona vile tumekuwa tukifanya kazi na wewe Joshua kwa hii miaka yote, na ninasikia wito wa kwenda. Wewe ukifikiria unaona tulipane nini? Mchungaji Joshua tulia, mimi sifai kulipa chochote. Mungu ambaye ameniita ako na malipo kwa ajili yangu. Kuna watu ulitumika kwao hawakujua kulipa vyema, lakini kunaye Mungu anajua kulipa vyema, kwa sababu akianza kulipa analipa mtu ambaye ako na ufunuo. Pastor, ninaona tukupatie 50K na uende na Yesu. Sema hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Mimi ninataka kwenda tu na ufunuo. Akaulizwa, wewe unaona tukupatie nini? Akamwambia ya kwamba kuna kitu ningependa ujue. Mimi sihitaji malipo ya kitu chochote. Na kwanza ninataka nijitendee viapa. Mimi sitaki nijitendee haki, kwa sababu ninajua niko na ufunuo wa maisha. Maisha wakati nilipokuwa na Mungu pamoja naye, wakati niliwekelea kichwa changu kwa mawe, niliona ngazi toka mbinguni, malaika wakiwa wanatembea. Kuna agano niliweka mahali, na kwa sababu ninajua ya kwamba ukweli Mungu ambaye niliweka agano kwake si mwongo, ametembea pamoja nami.
Hiyo ninajua ya kwamba ninahitaji kwenda kusimamisha madhabahu. Wewe Rabani huwezi ukanipatia fedha. Nikikuambia ninataka kwenda kujenga madhabahu, utaanza kuzungumza vitu zingine, lakini ninajua kunaye Mungu. Akamwambia tufanye hivi, mimi ninaona nikutendee haki. Utetee haki namna gani? Amwambia ninaona mimi nilishe mbuzi zako na kondoo ili niweze kupata haki kutoka pale, maana mimi ni mwana mbarikiwa. Haleluya. Na niko na ufunuo ya kwamba Mungu anaweza akanilipa. Wakati walipokuwa anazungumza, akajikosea mwenyewe, akasema ya kwamba na katika kundi lako la malisho yako nimeona kuna mandoandoa ya mbuzi, ninataka tusiondoe, na tena tukishamaliza kuondoa zitaki ziwe zinakula karibu karibu. Akaanza mwendo wa hatua za siku tatu, akienenda mbali zaidi, ambaye hakuna ndume hata moja inaweza ikaingiana na mbuzi zake. Yeye akaenda kwa umbali zaidi na akaanza kulisha pale. Akiwa pale akapokea ufunuo, ambaye ni ufunuo chache inahitaji siku ya leo. Ni ufunuo ambaye unahitajika kwa mawazo yako, ni ufunuo unahitajika kwa biashara yako, ni ufunuo unahitajika kwa ndoa yako, ni ufunuo unahitajika kwa karama yako. Maana karama tulio nazo, nimekuja kurealize ati hakuna mtu zinamsaidia, lakini wakati unapokea ufunuo, unajua karama bila ufunuo unafinyiliwa tu na watu. Karama bila ufunuo watu wanakuonea. Unakuja unasimama kwa madhabahu unasifu Mungu, mbingu linashuka, haleluya. Lakini watu wakianza kuzungumza juu yako wanasema kwamba wewe ni dada wa kujionyesha tu. Karama bila ufunuo, wewe unasimama unacheza kinanda, Roho anashuka, watu wanasikia kitu ilikuwa mzuri. Watu wakianza kuzungumza wanasema wewe ni ndugu wa kujionyesha. Unasimama unahubiria watu, na kwa sababu kuna pastor in charge, wakati anapoona mapepo yanatoka, akianza kuzungumza anasema huyo ni ndugu wa kujionyesha. Ndio sababu hupenda kujiita evangelist Mule, ndio sababu anajiita tu hivyo. Lakini wakati ufunuo unakuja, haleluya, hata inuke nani hawezi akazuilia maono yenye ufunuo ndani yake. Akasema ya kwamba saa hii nataka kufanya ibada, Mungu niko pamoja na wewe. Unajua mimi si mpenzi wa mbuzi, haleluya. Siwezi lalisha mbuzi, siwezi lalisha kondoo, haleluya. Akasema kwa sababu niko na ufunuo. Akaenda akachukua mti mbichi, sikumbuki jina umeitwa namna gani, akaupambua tu mandoandoa ya white, akaenda mahali mbilikani ambapo kondoo mbuzi zinakuja kunywa, akaisimamisha moja pande hii na ingine akaiweka pande hii, na akasema Jehova kaumane kuanzia sasa. Mbuzi akiingia kinywa maji, mtoto alikuwa kwa tumbo wa mbuzi anabadilika, anakuwa ndoa ndoa. Kondoo akiingia kimeza maji, katoto kalikuwa kwa tumbo kanabadilika, kwa sababu yeye ni mwana wa ufunuo, na mwana wa ufunuo hawezi akanyang'anywa. Mwana wa ufunuo anatangaza hatanyang'anywa ndoa mwaka huu. Mwana wa ufunuo hatanyang'anywa karama za Roho jinsi zinavyostahili kutenda kazi, kwa sababu wamekujua vizuri. Sisi hatuwaelezi vile tunatenda kazi. Unajua wamezoea tukija hapa revival tunasema tutapitia njia hii. Njia hatutangazi raundi hii. Nikisimama kwa ukuta ufunuo unakuja pale pam. Ninajua njia ya kupitia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine ninakaa nikiwaza tutafanya nini, ufunuo unakuja pam. Shetani akijaribu kuangalia jinsi ya kuzuilia, anapata ya kwamba ajui kutatendeka yapi. Na ninaomba hiyo roho iliye ndani yangu ya kwamba mwakani tutatembea hivyo iweze kuingia wale wanaingia kwa nyumba hii wiki hii, waweze kupokea roho moja ya ufunuo. Hata kama kulifungwa namna gani kwa kitabu chako na wakalitaja jina lako na wakafunganisha na kitabu, utapokea ufunuo kabla ya wiki hii kuisha. Utapokea ufunuo kabla ya wiki hii kuisha, maana lazima maisha ya wateule iendelee vyema. Wewe unafikiria mtu kusimama na kusema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe unafikiria hiyo sio ufunuo? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mwana wa Mungu, hata kama umerundikwa pamoja nami, kule utakaoenda ukakumbuke jina langu. Haleluya! Kumbe nimekuja kurealize kitu kimoja. Ni jambo moja kuwa na ufunuo, na ni jambo moja kuwa na maono, na ni jambo moja, na ni jambo lingine kutimiza maono. Yatategemea utafunuliwa ama hautafunuliwa, kwa sababu maono bila ufunuo, ninataka nikuambie, hakuna njia yeyote itakaye kusaidia. Si ninakujua wewe ni mwana wa Mungu, lakini si wewe ulikuwa na kimbelembele? Si ujitoe pale msalabani, hiyo sarakasi yako ufanye tutoke na hata sisi. Haleluya! Kwa sababu ana ufunuo wa kujua mwana wa Mungu hawezi akakufa. Alisema kuna uhai wa baadaye, lakini mtu ambaye hana maono anaonanga kuisha kwa maisha yake mahali amesimama. Hatari ikitokea nasemanga Jesus nitwathele baba. Ukitaka kujua watu ni wakina nani, hatari itokee pa, ndio utajua vile watu wanaongeanga. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda kuhubiri, ni kama tulikuwa na Daniel. Tukaenda tukapenya wote, tukiingia mahali kunaitwa Chemole sijui wapi, tukiwa na gari kuwa na breki, ikangonga mchanga pa. Yule mchungaji ambaye tulikuwa tunategemea sana, unajua mwinjilisti, evangelist mmoja ambaye tulikuwa tunajua kishika haka kitatembea. Hey! Na huyo ndio tunayetegemea. Unajua hatari likitokea, unajuanga moyo wa mtu unategemeanga nini. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukipata mama ameokoka, anajua Mungu, hata chai ikimwagika na moto, badala ya kusema mtoto wangu unasikianga anasema Jesus, kwa sababu Jesus anaweza akasave mtoto kutoka kwa chai moto. Lakini mwingine unasikianga akisema mwaito, mwaito anakusave aje? Neno la ufunuo katika hatari na katika maono yako. Ukitaka kujua sahi kutokea kitu hapa, ndio utajua tumechanganyikana. Ndio utajua hao watu vizuri. Haleluya. Hiyo roho itoke ndani yako, ujue kwamba tunaye mkombozi ambaye ametukomboa, amekupatia kuwa na akili mzuri. Na kama niko na maono ya mwakani, yanahitaji neema ya ufunuo wa huu mwaka, kwa sababu mwaka ukikaa jinsi unavyokaa, unahitaji jamaa anaye ufunuo kamili. Ujambo ndugu yangu, jambo mimi si jambo, ninaona kanisa ni mzuri, tuna mipango ya kujenga hivi, tuna mipango ya kununua uwanja, tuna mipango ya kufanya hivi, lakini kama hatutafunuliwa, umekaa na watu wenye fedha hawajawahi funuliwa njia ya kutumikisha pesa. Church, kukaa bila ufunuo wa kujua jinsi maisha yanastahili kuenenda, hali zinaenda zinangeuka. Last year au kuwa unajua kana kwamba nime experience kukaa kwa nyumba kuanzia saa 1 mpaka asubuhi last year. Hali zinaweza zikangeuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa ufunuo Mwana wa ufunuo, hali zikigeuka kwa sababu hii ni dunia, anafunuliwa jinsi ya kuenenda katika nyakati hizo. Na katika mwaka jinsi tumeupata ukiwa na changamoto. Wewe unajua kana kwamba mwaka uko na changamoto. Wewe huwezi jua. Juzi niliambiwa yule dada utusaidia kwa kazi kule Ushaku amengojeka. Nikisema siapelekwe huko kunaitwa Kalawa. Madaktari Kalawa wamegoma na wote hata huko wameacha kufanya kai. Kumbe hii kitu ni serious. Kumbe hapa ma private imetusaidia sana. Nikajua kuna watu, wacha nikuulize swali. Huu mwaka jinsi unavyokaa, unaona yule mama anatarajia kuwa na mtoto hivi karibuni. Wewe unaona nafikiria namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Anajua mahali nilikuwa ninaendelea na kliniki, saa hii hakuna daktari hata mmoja ninaweza nikazungumza naye. Lakini mwana wa ufunuo atafunuliwa, kwa sababu kitoto kilicho kwa tumbo, mwenye kukileta kwa tumbo anajua hata kama ni zizi la ng'ombe atatokea akiwa namna gani na atakuwa na ulinzi. Hata umbu zikizunguka, dawa ya umbu itakuwa pale, maana mwana wa ahadi hawezi akamalizwa na hali za ulimwengu. Wakati utakapopokea ufunuo wa mwaka, utatembea vizuri mwakani. Yakobo akasema, kuanzia saa hii mimi sihitaji malipo, nitalipwa na Mungu. Utakuja kujua haki ya malipo yangu baadaye. Haleluya. Mtu ambaye anajua ni kipi kinaendelea, wewe utakuja kujua malipo ya kucheza hii kinanda miaka yote baadaye, kwa sababu mchungaji wako hakuna wakati atakulipa vizuri, lakini mwana wa ufunuo anatumikianga Mungu vizuri, akijua Mungu atakuja kunilipa. Hao watu ni wanafiki, wanaweza wakakosa kunilipa, lakini ninajua kunaye Mungu atakuja kulipa haki ya maisha yangu vizuri. Na akatembea akijipatia shughuli wakati alipokuwa analisha. Haleluya. Haki ya ufunuo likaanza kutenda kazi. Watoto wa Labani walisikika wakisema ya kwamba huyo kijana uliyemleta hapa kwetu, huyo kijana ametunyang'anya mali yetu, huyo kijana amekuwa kijana mbaya kwa sababu amechukua mali yetu yote. Mimi sijachukua mali yenu yote, ni vile hamjawahi jua ya kwamba mimi ninahitaji mshahara ambaye utokao mbinguni. Na mwaka huu kuna watu tunahitaji waweze kupokea ufunuo ili waweze kulipwa malipo yatokao mbinguni. Malipo ya duniani yamekuwa duni. Mara ngapi umetumikia kazi ya mtu vizuri, akianza kukulipa anakulipa vibaya? Mara ngapi umefanyia mtu kazi nzuri, hata ukijiangalia unaona ya kwamba nimefanya kazi nzuri, na baada ya malipo unatazama jinsi anavyozungumza ukaona ya kwamba huyo ni mchawi. Kwanza ni mchawi kabisa, lakini alikuwa anakaa ni kana kwamba anakupenda. Wacheni niwaambie ya kwamba mtu ambaye anatembea katika njia za ufunuo, matamshi yake atatamka kwa njia za ufunuo, matendo yake atatenda kwa njia za ufunuo. Kila wakati atakapokuwa akifanya kazi, utaona ishara za ufunuo ndani yake. Uko na maono ya aina gani mwaka huu? Haleluya. Haleluya. Tunataka kuomba. Unajua tunakuanga na watu wawili hapa. Watu wangapi? Vile mko wengi hivi, mko watu wangapi? Kuna mmoja ana maono kabisa ya hii mwaka, hajui atafanya nini. Mwaka tu iendelee. Kuna mwingine tayari kalenda imepangwa, tukifika mwezi huu ninataka nifanye hivi, ninataka nifanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa saa hii tunataka kusimama. Tuna maombi mawili kama vile mko wawili. Haleluya. Kama huna maono, ambia Mungu nipatie maono ya hii mwaka. Hata kama unakaa kuchelewa, wewe usiombe shakara baba.
Kama hauna maono si makosa. Ambia Mungu nipatie maono ya mwaka huu. Na kama uko na maono, ni vizuri unaiangalia vizuri, unaikamata, unaiambia Mungu, hii nimekupatia, ninataka nikujengie hii ploti, na kwa sababu sijui nitaanza wapi, nitamalizia wapi, nimeileta kwa mikono yako, nipatie ufunuo kabla ya hii wiki kuisha. Ninahitaji unipatie angalau neno moja linisaidie kuendelesha maono yangu.
Hiyo ni njia ya kukusaidia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba usianze kusema thank you Jesus, hallelujah, unastahili Bwana, hallelujah Yesu. Unajua kuna waombaji wanakuanga hivi katikati ya church. Hujawahi jua hivyo? Tuinueni mikono tumwabudu Bwana. Wakimaliza tu wataomba tuende nyumbani, kwa sababu ana maono. Huyo ni mtu ambaye ni mchawi wa maisha yake. Angalia mtu mwambie, toa uchawi kwa maisha yako. Wale ndio watu wanakuja kutuambia ya kwamba ninaonanga ni kana kwamba kuna mtu alinifanyia hivi, ni kama kulienda hivi. Kumbe ni mtu anakaa kimboti kikubwa bila maono yoyote. Hakuna mchawi mkubwa duniani hii kama mtu ambaye ana maono kwa maisha yake. Hata wakati tutakaposema kwa ajili ya maono tulio nayo tu sacrifice, Mungu atusaidie.
Nita sacrifice kwa nini? By the way, nita sacrifice nifanyie nini? Sacrifice yangu itapotelea wapi?
Lakini mtu mwenye maono anajua ya kwamba kuna kitu ninakifuata, ninakifuata kwa maono, ninakifuata kwa maombi, ninakifuata hata kwa dhabihu. Na ikiwezekana nikiona kama ninahitaji koti na liko na mchungaji, namwambia tafadhali, hii koti ndio ninahitaji, maana anajua anataka nini. Mtu bila maono ni mchawi wa maisha yake, na sihitaji kukaa na wachawi wa maisha yao hapa.
Alafu unaniletea maombi hapa, tunaomba mpaka tuna sweat. Hallelujah, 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 hallelujah. Unajua mnatianga nguvu hivi ndio mchungaji aombe sana. Unajua wanduku wanajua kutia mchungaji nguvu ndio aombe.
Naye anasema ninakamata kila roho ya failure katika nafsi ya huyo ndugu. Unasikia wanduku wanasema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yaani wanajaribu, kumbe tunaombea mchawi wa maisha yake. Ni mtu kimboti kinakaa bila maono.
Wikala hata kwa tumani eva. Si angalau hata upange kununua wheelbarrow. Hata kama ni ile ya jamaa huyo ndugu wetu. Wheelbarrow, uangalie kwa familia yenu, uangalie hii kitu huwa inatusumbua.
Angalau useme kabla hii mwaka kuisha ninataka kufanya hii. Utakuwa na jambo la kuombea. Kabla ya hii mwaka kuisha, ninataka kuolewa, niwe na mchumba mwenzangu, tunaweza tukazungumza pamoja. Angalau utakuwa na jambo la kuombea. Wewe unakanga tu, akikuja sawa, asipokuja sawa. Unataka kuolewa mwaka gani? Wakati wa Mungu ndio mzuri. Wakati wa Mungu umeshafika, na ukisubaasubaa wewe utaanza kuingia majioni,
utaanza kuinama. Naanza kuja kuambia mchungaji niombee, hata akitokea anakaa namna gani, mimi ninataka kwenda na yule. Na kuna wakati ulikuwa unakaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni vizuri kuwa na maono. Kama hutaki kuoa na kuolewa, ukiona mtu unajua sikutaki saa hii, sikutaki kwa sababu sitaki hiyo. Mimi ni mtu mwenye msimamo. Hello church. Vizuri kuwa na maono ili tutakapoingia kwa maombi huwa una kitu cha kuombea. Wewe una maono ya aina gani this year? 2021 ni yangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu Bwana, ni mwaka wako upeleke wapi? Huu mwaka una corona vile unakaa. Wewe unauita mwaka wako upelekane na mwaka wapi?
Wacha kuchukua mwaka, chukua maono. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka tutautendea kazi kulingana na maono tuliyo nayo na jinsi tutakavyofunuliwa kutenda kazi kwa maono.
Sasa wahubiri watakuja hapa, watahubiri hiyo wiki yote. Kisema kwamba tuinue mikono tumwabudu Bwana, tuombee vision, ufunuo wa mwaka, wewe utakuwa unaombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mara mbili. Haleluya. Walio na maono ni wakati wa kwanza kuambia Mungu, ninakuinulia maono yangu. Mwaka huu sihitaji kufaili kwa hiki kitu. Sihitaji kufaili kwa hii kitu. Si unaijua Jeremiah? Wewe unaifahamu. Kwa hii kitu sitaki kufaili, kwa hii kitu. Ombea angalau tukipata watu watatu wanne ambaye watatendewa huu mwaka, mchungaji tayari ametendewa. Simama kwa miguu yako. Kuna usemi wa Ukambani, sijui kama huko kwenu unakuanga kina Joel, sijui kama kule Umasaini unakuanga dada yangu, sijui kama huko Umasaini unakuanga, unasemanga sijui huko kwenu kama unakuanga dada yangu, sijui kama huo usemi unakuanga, unasemanga nyani zote haziwezi zikatoshea. Inaitwa aje Muswa? Swim hiyo, wana swim tu hapo. Nyani zote haziwezi zikatoshea wapi? Hapo. Lakini ni ukweli haziwezi zikatoshea. Lakini sikiwa hazitoshei, mimi nitakuwa ndani. Wale hawatatoshea ni wale wengine, si mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Jua vyema mfalme, ninaomba ukaweze kumwambia Bwana akupatie ufunuo katika maono ulio nayo. Neno la Bwana linasema wakati Yesu alipotoka duniani kidogo, Roho wa Bwana akashuka akakalia na wanafunzi wa Yesu. Watu walisikia kila mmoja lugha ya kwao, maana walipokea ufunuo wa jinsi watakavyohubiri. Hawangehubiria watu bila kujua lugha yao. Bwana akaachilia roho wa ufunuo. Ninaomba ufunuo wa Bwana ukaweze kushuka katikati yetu jioni ya leo. Bwana akaanze kupatia wana wake neema hiyo ya ufunuo. Watu walikuwa nje wakasikia lugha mpya kule zikizungumzwa, kwa sababu kuna watu wamepokea tafsiri ya maisha. Wakati Roho wa Bwana anashuka, anatupatia ufunuo wa kile ambacho hatujui. Neema ya Yesu ikaanze kushuka katikati yetu, ikashuke kwa wahubiri, ikashuke kwa waombaji, ikashuke kwa kila mtu, ikashuke kwa mama na kwa wazee, ikashuke katikati yetu, ikashuke kwa vijana. Ninaitangaza katikati yetu, pokea neema ya ufunuo wa Yesu, pokea neema ya ufunuo wa Yesu. Akaachilia Roho wake, akashuka siku ya Pentekote, watu wakaanza kujua jinsi ya kuongea lugha wakuzijua. Neema ya Yesu ikawakalia. Kuna mambo hatujui yanahitaji tu ufunuo wa Yesu. Kuna mambo kanisa hatujui, kuna mambo kanisa hatujui, kuna mambo hujui kwa ndoa yako, kuna mambo hujui kwa kazi utakao kuwa ukiifanya, lakini yanahitaji ufunuo, yanahitaji ufunuo. Kusema kwa lugha mpya kunahitaji ufunuo wa mwenyewe. Pokea hiyo roho jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, Jesus. Ria mashekere baba babo, ria katara baba babo, ria shekere baba babo, ria mashakara baba babo, ria shakara baba babo, ria mama mama seka. Neema ya ufunuo wa Yesu katika maisha yako, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu. Alisema kwa wanafunzi wake, siwezi nikawaacha kama yatima, hatujaachwa kama yatima. Neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu. Natangaza neema ya ufunuo wa Yesu, natangaza neema ya ufunuo wa Yesu, natangaza hiyo neema kwako in the name of Jesus. Natangaza neema ya ufunuo wa Yesu, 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 natangaza hiyo neema kwako, naiachilia kwa maisha yako. Natangaza neema mpya, natangaza wiki ya maajabu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu, neema ya ufunuo wa Yesu. Neema hiyo ikashuke kwako. Neema hiyo ikashuke kwako. Riamashakarabababo, riakaterebabababa, riashekerebababo. Ninatangaza hiyo neema. Ninatangaza hiyo neema. Ninatangaza hiyo neema. Ninatangaza hiyo neema. Neema ya ufunuo wa Yesu. Neema ya ufunuo wa Yesu. Neema ya ufunuo wa Yesu katika maisha yako na katika njia yako. Ninatangaza wiki mpya ya kupokea neema ya ufunuo wa Yesu. Ninatangaza neema mpya ya kupokea ufunuo wa Yesu. Ninatangaza wiki mpya ya kupokea ufunuo wa Yesu, ya kupokea hiyo neema, ya kupokea hiyo neema, ya kupokea hiyo neema, ya kupokea hiyo neema. Riashakarabababo, riashekerebabababo, riashakarabababo, riashekerebababo, riashakarabababababa, riababababa, riabababo, riashekerebababo, riashakarabababa, riashekarabababo, riashakaraba. Neema ya Roho wa Yesu, neema ya Roho wa Yesu, neema ya Roho wa Yesu, neema ya Roho wa Yesu ikashuka kwa maisha yako, ikashuke ikakujae, ikashuke ikakujae, ikashuke ikakujae. In the name of Jesus. Ninaitangaza jioni ya leo, ninaitangaza jioni ya leo, ninatangaza wiki ya maajabu, ninatangaza wiki ya maajabu, ninatangaza wiki ya maajabu, ninatangaza wiki ya maajabu, ninatangaza wiki ya maajabu ya ufunuo wa Yesu, ya ufunuo wa Yesu, ya ufunuo wa Yesu, ni ufunuo wa Yesu ukatembee kwa maisha yako. In the name of Jesus, my goodness.